Wadi mteule kwa tiketi ya chama cha UDA Beth Wahito Njoroge aliaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya gari lake kugongana na basi katika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Nairobi. Marehemu alikuwa akielekea nyumbani kwake Nyondia baada ya kushiriki kikao cha kutengeneza bajeti ya kaunti.
Ni vifusi vya gari la mwenda zake aliyekuwa mjumbe wa bunge la kaunti ya Nyandarua Beth Wahito lililopata ajali kwenye makutano ya barabara ya Naivasha Nairobi Nakuru usiku wa manane Jumamosi. Habari hii ikizua taharuki kwa wakazi na viongozi wenzake walioeleza kuwa kutwa nzima wameshiriki naye katika mchakato wa kutengeneza bajeti.
We are in the budget making process, which is a very tedious, very tedious process. So saa zingine inaendanga mpaka usiku. So we left the Naivasha when we were discussing budget related matter at around saa 4:30, saa 5. So I think mheshimiwa sasa akielekea nyumbani around saa 5, tuliachana kitu kama saa 5. Akielekea nyumbani ndio kuelekea saa 6 pale kwa junction ya kuingia highway ndio ende Malindi kwake kwenye anaishi.
Ikiarifiwa kuwa alikuwa akielekea nyumbani kwake eneo la Nyondia kutoka mjini Naivasha kabla ya basi lililokuwa likielekea magharibi mwa nchi kupigana dafrao na gari lake Wahito.
Hapo ndio alipatana na hii basi ya Guardian ikakuja ikamgonga, ndio gari yake. Unfortunate, we lost her on the spot, hakufika kwa hospitali.
Viongozi hawa wakitaja hili kuwa pigo kwao kwa kumpoteza mshauri ambaye amekuwa na sifa za kuigwa katika uongozi wake. Viongozi hao wakikiri kuwa kifo hiki kimesababisha pengo ambalo litaathiri pakubwa matokeo ya utendakazi wao.
We were benefiting a lot from her experience as a senior, and also she was a mother figure and guidance to the young MCA and upcoming MCA.
Mwili wake ulifikishwa kwenye makafani ya hospitali ya Naivasha, spika wa bunge la kaunti hiyo akiwaongoza wenzake kwenye kushuhudia shughuli ya upasuaji na kisha mwili huo kuhamishwa kwa makafani ya Umash jijini Nakuru, huku mipango ya mazishi ikianzishwa.
What we are doing today is following up with hospital procedures to transfer her to a better facility of the family's choice. Then kutoka hapo tuanze other arrangements sasa za mazishi.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.